Haikuwa rahisi, lakini wachezaji wetu wamepambana, wameipigania timu na hatimaye tumepata ushindi. Tumecheza mechi 6 ndani ya siku 15. Ni ratiba ngumu kweli kweli, hakuna binadamu wa kawaida ambaye anaweza akamudu kucheza kwa namna hiyo, lakini wachezaji wetu wa Simba wameweza kumudu ratiba hiyo. Tulianza kampeni yetu tarehe 31 Januari dhidi ya Tembo, na baada hapo imekuwa ni kusafiri na kucheza, kusafiri na kucheza, kusafiri na kucheza. Kwa aina kama hiyo ya ratiba, usitegemee wachezaji wakawa na kiwango kile kile kama wanacheza mechi ya kwanza. Kwa hiyo ushindi tulioupata leo Simba Sports Club, tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamefanya kazi kubwa kweli kweli. Lakini unacheza na timu ya aina gani? Unacheza na JKT Tanzania ambao wamekuwa na muda mrefu wa kufanya maandalizi, wamekuwa na muda mrefu wa kujikosoa kupitia mechi za kirafiki, wamekuwa na muda mrefu wa kupumzika na kuiandaa timu yao. Lakini unacheza na JKT ambayo ina wachezaji wengi wazuri wenye uzoefu. Umeona wakina Mateo, umeona wakina Sabilo, wakina Shiza Kichuya, namna ambavyo walikuwa wanautawala mchezo. Umeona wakina Ndemla katikati pale wakifanya kazi zao kwa ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo lazima utegemee ugumu wa mechi kama hii. Kwa hiyo ushindi tulioupata Simba Sports Club ni ushindi wa maana mno, ni ushindi wenye thamani kubwa sana, ni ushindi wa machozi, jasho na damu, ni ushindi ambao umetokana na juhudi za wachezaji wetu. Isingekuwa rahisi kucheza mpira wa kumridhisha kila mtu akaondoka hapa amefurahi, isingekuwa rahisi, lakini tunachoweza kufanya ni kuondoka hapa uwanjani na ushindi na alama tatu, ambacho ndo kitu tunakihitaji zaidi. Tulihitaji kushinda mchezo wa leo kwa mazingira yeyote ile. Tumekuja kucheza katika uwanja mpya wa Meja Jenerali Isamuhyo ambao tulikuwa hatuna ufahamu nao. Tumekuja jana kwa mara ya kwanza na leo ni kwa mara ya pili. Kwa hiyo tulichokipata tumestahili na tunawapongeza sana wachezaji wetu. Tulihitaji kumaliza raundi ya kwanza kwa ushindi katika mchezo wa mwisho na hilo limefanikiwa. Tumeshinda hii leo dhidi ya JKT Tanzania, tumechukua alama tatu. Tunawapongeza tena wachezaji wetu, hili limekwisha, tunaangalia. Na Clatous Chota Chama ni moja kati ya wachezaji ambao anapoamua jambo lake hakuna wa kumzuia. Pale CCM Kirumba Mwanza alitupa alama moja mbele ya Azam FC, na leo hapa Meja Jenerali Isamuhyo anakwenda kutupa alama tatu. Ni ushindi, ni ubora aliyokuwa nao Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, na ndiyo maana watu wakisikia kuna sintofahamu baina ya Chama na Simba wanafurahia vibaya mno, kwa sababu wanafahamu makali aliyokuwa nayo Chama, wanafahamu ubora aliyokuwa nao Chama, wanafahamu madhara aliyokuwa nao Chama. Wakisikia wamesameheana wanaumia vibaya mno, wanateseka vibaya mno, wanaishi kwa tabu vibaya vibaya, kwa sababu wanafahamu huyo mtu anayerejea kwenye kikosi anakuja kufanya vitu vya hatari. Na mmeona wenyewe Mwamba Lusaka tangu amerejea kutoka AFCON amekuwa moto kweli kweli. Leo anafunga goli lake la pili ndani ya muda mfupi kweli kweli. Leo anatupa alama tatu. Na ukiangalia goli alofunga leo ni goli la kiufundi sana. Ni goli la stadi za hali ya juu sana. Kwanza Chama huwa apigi mbali. Mara nyingi Chama akiwa na mali eneo kama lile lazima kwanza awapige chenga watu wote mpaka golikipa, alafu ndo anapasia nyavu. Lakini leo akaiangalia safu ya ulinzi ya JKT Tanzania, akatumia microscope, akaangalia kwa darubini, akaona kuna tundu mahala, akaachia mkwaju wa maana chombo kunyavu, na almanusura afunge goli la pili baada ya kipa wa JKT kutokea, akaachia mkwaju ukatoka nje ikawa kona. Kwa hiyo Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ataendelea kuwa mchezaji muhimu ndani ya Simba Sports Club, na sisi tutaendelea kumtunza na kumthamini kwa maslahi ya Simba Sports Club.
Mmechezea viwanja vingi sana Simba.
Semaji Ayub leo
Pengine uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo kwa mara ya kwanza, wewe unauzungumziaje mazingira yake mpaka pitch?
Tunza swali lako hilo. Ayubu Lakred leo Save tatu za mguu.
Save tatu za mguu.
Ayub Lakred leo amefanya kazi kubwa ya maana sana, na hii inaonyesha ni kwa namna gani sisi tumemwamini Ayub Lakred. Na sasa hivi kama mnaona kumekuwa na mzunguko mkubwa mno wa magoli kipa. Leo Ayubu, kesho Aishi, kesho Abel. Yani mwalimu yeye atabiriki, mwalimu Benchikha pamoja na benchi lake la ufundi. Na katika eneo ambalo Simba tuna utajiri mno kama madini ya almasi ni eneo la goalkeeping. Yani hatuna mashaka. Kuna timu nyingine goalkeeper akikosekana watu wanashikia, sasa huyu bana haya sasa ya. Lakini kwa Simba Sports Club ukiambiwa leo Ayubu hayupo unakuwa hauna mashaka, unajua Tanzania 1 Aishi Manula Tadaka. Ukiambiwa leo Aishi Manula hayupo unakuwa hauna wasiwasi, unajua Ayub atadaka. Kwa hiyo eneo hilo tumebarikiwa, tumejaaliwa Simba Sports Club. Na leo Ayubu amefanya kazi ya maana kweli kweli, one against one. Ayubu anaokoa kwa mguu, ana tatu one against one tatu. Ayubu Lakred ametuweka salama, amefanya kazi yake kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu sana. Na hapa tuna msifu yule ambaye aliona kwamba huyu Ayubu Lakred ni msaada mkubwa. Kwanza tuwatangazie rasmi kwamba hawa ni majirani zetu JKT Tanzania. Yes, na hii inakuwa ni dabi ya majirani. Yeah. Na hii inakuwa ni dabi ya ufukweni kwa sababu ukitoka tu hapa unakutana na bahari ya Hindi. Na sisi kwetu ni hapo mbele uzunguni uzunguni hapo. Sijui mmenielewa eh? Kwa washua ukipita pita magorofa hapo unatukuta hapo Simba Sports Club. Kelele za nini? Za ndege wazuri wazuri. Chui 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 chui. Wala huwezi kusikia nani huku mlio wa ng'ombe. Simba Sports Club tuna kaa zetu hapo Mbweni. Kwa hiyo hawa ni JKT, ni majirani zetu, na hii inakuwa ni dabi ya majirani JKT majirani zetu. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza JKT Tanzania na uongozi wao wote kwa kufanikisha kujenga na kukarabati uwanja huko muda mrefu, lakini wameufanyia marekebisho kidogo. Mara mwisho dressing room ilikuwa zile pale zile kama madarasa ya chekechea, lakini hivi sasa wamefanya ukarabati mkubwa, dressing room za kisasa, na mamlaka imekuja wakajiridhisha kwamba uwanja huu unakidhi kuchezewa mechi za ligi kuu. Pressure ilikuwa kubwa mwanzoni baada ya Simba Sports kuambiwa tunakuja Meja Isamuhyo, kwa sababu lazima tukubali kwamba kitu kipya chochote huwa kinapokelewa na mtazamo tofauti, hasa unapokuwa ni mtazamo hasi. Kwa mashabiki wa Simba tukawa tunapata wasiwasi, yaani sisi twende tukacheze Meja Jenerali Isamuhyo, inawezekanaje? Lakini hakuna namna, wao ndio tayari wameshatengeneza uwanja wao, wameshawekeza kwenye uwanja wao. Sasa kwa nini waendelee kumangamanga wakati tayari wameshafanya uwekezaji wa uwanja wao? Manake huu uwanja bado haujakamilika. Sasa kama hamtakuja kuchezea mechi hapa, manake hautakuja ukamilike milele, kwa sababu wenye uwanja wanaona sasa uwanja hautumiki, tunaukamilisha wa nini? Kwa hiyo kwa Simba Sports kuja hapa, ninachoamini ya kwamba hata viongozi wa JKT wanapata chachu sasa ya kukarabati na kukamilisha zaidi uwanja wao. Kwa hiyo kwa hilo tunawapongeza sana JKT kwa kuweza kuwa na uwanja wao ambao unaruhusu mechi za aina yoyote kucheza. Na mimi nikawaambia wana Simba tusipanic, twendeni Meja Isamuhyo, twende tukapiganie alama tatu. Na nashukuru wana Simba wametika, wamekuja Isamuhyo, tumepambana, tumechukua alama tatu. Sasa tunawaacha na uwanja wao JKT waendelee na mipango yao.